Inabidi uwe makini kumsikiliza mwalimu anachokifundisha. Siku nyingine ukirudia makosa nitakuchapa. Umesikia? Kafungue mlango.
Kipi ambacho kimekuvutia kuingia kwenye sanaa?
Kilichonivutia kuingia kwenye sanaa ni kwanza tuseme kulingana na umri wangu na jinsi nilivyo yani. Nikafikiria nikasema nafaa kunani kwenye sanaa. Na nikasema ngoja niingie kwenye sanaa. Nikaona na kipaji ninacho cha kuwa kwenye sanaa, kuingia kwenye sanaa, ndo nikaingia kwenye sanaa. Ndio.
Kuna yoyote aliyekushawishi labda kuingia kwenye sanaa ukiacha na wewe kuona kwamba unaweza kuigiza?
Ndio. Ndio. Aliyenishawishi yupo. Ndio yupo.
Ni nani?
Sharobaro wa Njombe.
Aliona kitu gani kwako?
Aliona nina kipaji. Aliona nina kipaji na akanishawishi niingie kwenye sanaa. Ndio.
Siku ya kwanza alikupa sini ya aina gani ambayo wewe ucheze na ukaona kwamba kweli na yeye akaridhika kwamba wewe unaweza kuigiza?
Siku ya kwanza alinipa sini nicheze Tabia ya Mwanangu. Tabia ya Mwanangu nikaweza, na yeye akaridhika. Akasema una kipaji, utafika mbali. Nikasema asante. Kitu kilichoniingia moyoni na yeye juhudi zake na kunifariji na kuniambia, Doli, utafika mbali, unaweza. Nikasema na kama kipaji ninacho, asante. Ndio.
Tangu umeanza kuigiza umecheza sini ngapi?
Tabia ya Mwanangu na zipo klipu nyingi nyingi tu nilizocheza. Ndio.